Wameenda hapa, wamekuacha. Wamekuacha. Wamekuacha cameraman. Wamechukua cameraman. Eh? Uko poa? Uko poa? Nini mbona hiyo nini kwani?
Ukishika hiyo hawezi kuona.
Ati?
Ukishika hiyo hawezi kuona.
Ai, sasa mbona uniambii?
Ukishika hiyo unakuwa invisible.
Hmm?
Unakuwa invisible.
Hii.
Eh, unakuwa invisible.
Cameraman ameenda wapi? Cameraman ameenda wapi? Ule mwenye alikuwa ametushikia kamera ako wapi?
Sijui ako wapi. Nitafuta.
Eh?
Siku ya ameenda.
Hebu shika hii. Shika hii. Shika. Hii umesema nikishika hii.
Huwezi onekana.
Sasa tutokee, wewe kuja. Mimi mbona umejificha bado? Cameraman ameendea wapi?
Cameraman simuoni. Simuoni. Simuoni.
Sasa unamulika wapi bado unamulika?
Simuoni.
Unamulika wapi?
Simuoni, simuoni. Niangalia cameraman.
Eh?
Naangalia cameraman.
Unaangalia kamera na kamera. Si unisaidie kutafuta.
Sawa.
Japo tumtafute bana.
Ako wapi cameraman?
Relax, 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 relax. Wacha kwanza hata watu. Hello, hello, hello guys. So guys, leo venye mnaona, hebu angalieni guys, kwanza leo I'm dressed professionally today. Leo nimesema before I come to you, tumekuwa tushughulikia huyu kijana yetu na sasa hivi unasikia aje? Kwa sawa, unaweza ongea?
Eh, naweza ongea, naweza ongea, naweza ongea. Nasikia nafuu, nasikia nafuu.
Lakini sasa sijui kama wanakusikia. Hebu cameraman songea karibu.
Nasikia nafuu. Nasikia nafuu, nasikia nafuu. At least juu nimekuwa kitambo nilikuwa nasikia kama vitu zinanichoma huku, nikitoa sauti nasikia nachomeka huku. Lakini sasa nasikia tu uchungu kwa ubali.
Kitu ya kwanza guys, kitu moja nataka mjue. Huyu jamaa tumempata na alikuwa na panya moto. Tuliweza kufanya operation, alikuwa na panya moto kwa tumbo. Waliweza kutoa panya moto. Na kwanza walitoa panya moto na nini? Hebu onyesha watu.
Walitoa hii ndio ilikuwa, unaona hii nilikuwa naongea nasikia kama inanifunga funga kwa koo.
Walikuwa wamekuwekea hii kwa nini?
Hii walikuwa wameifunga na panya.
Naweza ishika?
Eh, unaweza ishika.
Hebu weka kwa hii Biblia.
Hii sasa kuna vitu mingi sana hujui kuhusu Wangwana Kamau. Unaona venye wazazi wako walipata accident, kuna buzi fulani babako alikuwa ameambiwa apeleke na Wangwana. Sasa wazazi wako, lakini sasa nilikuwa nawajua Kamau.
Wazazi wangu. Wewe ulikuwa unawajua? Eh.
Utakuja kuna vitu mingi sana najua ambazo hujui, ndio maana nilikuwa nimefungwa.
Hebu hiyo ishike, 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 ishike.
Ndio maana nilikuwa nimefungwa, au Wangwana walikuwa wamefunga nisitomboe siri zao. Sasa siku ya mwisho ile siku nakumbuka, nikikumbuka tulikuwa kuna damu fulani, kuna damu fulani huko.
Hebu kwanza, wacha, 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 wacha.
Unaona? Kwa hiyo damu
Wachia hapo, wachia hapo, wachia hapo. Wachia hapo kwanza.
sikiza,
Wachia, ngoja kwanza. Wachia hapo. Guys, mimi before nianze kusikiza huyu mtu, tumetoka hospitali guys, na ilikuwa nikuje kwanza tuongee na at least muweze kujua hali yake. That's why unaona hata today nimetoka professionally from the hospital, tumekuja hapa hivi because I'm a medic by profession as wengi wenyu wanajua. Kitu ya kwanza, wacha tuombe kwanza. Najua mambo umeniambia pia vitu yani hizi vitu ni za kishirikina sana.
lakini nimeona maombi inasaidia.
Na acha tu niombe.
Unaona ukiniombea nasikia narudi, nasikia narudi, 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 na napata nguvu
Wewe unajua kuomba? Eh, nakwambia kitu ya kwanza ni kuhakikisha Mungu mbele kwanza. Unajua wewe na wangwana umekaa na wao sana.
sana.
Haya, Heavenly Father, I welcome you to this place, Father. May you guide me, Father. May you bless me, Father. May you come to me, Father. May you listen to me, Father, and listen to this person.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Is my cameraman and he used to be my cameraman, and it's now good.
Yes, Lord.
I want to guys to know what he's going to tell me and guide us and tell us everything, Father.
Yes, Jesus.
And in Jesus' name I pray and believe.
Yes, Jesus.
Amen.
Amen.
Na wewe uko unaombanga hivi?
Saizi ni juu saizi nasikia nikaa nimezaliwa tena Kamau.
Unataka kuniambia yani panya ilikuwa kwa hii mwili yako na hii kitu operation?
Sina hata venye nimekonda Kamau. Sina venye nimekonda. Sina hata hii nimekonda mpaka belt imebidi nimetoboa shimo ingine huku ili iweze kunitoshea. Nimekonda, sikuwa nakula, nikikula chakula mingi.
Aya, ulikuwa unaniambia mambo ya wazazi. Ulikuwa unaniambia mambo ya wazazi.
Nilikuwa nakwambia mara ya mwisho kukumbuka Kamau, nakumbuka babako sikuwa najua ni babako, nilikuja kujua baadaye venye walinifunga nini, venye walifunga kimya, walifunga hapo niongea, kuna mbuzi fulani babako alikuwa afaa kupelekea Kurukuchu.
Hawakuwa wanataka uongee mambo ya wangwana. Na sasa Ati?
Alikuwa anafaa kupelekea Kurukuchu babako.
Nani huyo? Babangu.
Eh, babako alikuwa sina kwa sina kwa before akufe.
So umeniambia babangu alikufa accident ama unaniambia nini?
Sasa nataka nikupatie kwa nini alikufa.
Hebu niambie.
Kuna mbuzi fulani anafaa kupelekea Kurukuchu.
Mhm.
Sasa kila saa alikuwa anaitishwa hiyo mbuzi, lakini mamako kama unajua alikuwa ameokoka na hakuwa anataka ku hiyo ushirikina iingie kwa familia isikuje pia ikakukujia. So alifanya ikakuwa ngumu baba kupeleka hiyo mbuzi. Na sasa ndo Kurukuchu akafanya wakapata accident. Na venye walipata accident, niko sure kama uliangalia vizuri ile mwili ilikuwa hapo si ya mamako.
Eh?
Wagono waliiba mamako, sio jumba ya mwisho mimi nikifungwa kwa tulikuwa na yeye kwa damu nyingine wanatupanga watoto. Damu nyingine iko na makroko na mahipo.
Wewe, hebu nipeleke huko. Hebu nipeleke huko.
Huko vita nikupeleka Kamau.
Ah ah. Unaniambia mamangu ati mamangu
Na kupeleka mahali ya mwisho tulikuwa mamako sio hai.
mtu mwenye amezikwa kwa makaburi ya mamangu si mamangu.
Si mamako.
Wewe unasema nini wewe?
Tutaenda mpaka DNA Kamau, mimi nakwambia babako alikufa lakini mamako hakufa Kamau.
Mbona unaniambia hiyo sahi?
Kuna vitu mingi sana. Sasa nakwambia sasa ningeongeaje Kamau na mimi nilikuwa nimewekwa hii kitu. Mimi niko zangu zinasikia kila saa zinadungwa dungwa Kamau. Hata sasa hivi jana usiku after nimenitoa hospitali nimekula nikashiba, nikasikia nimeshiba.
Eh?
Kila saa nikilala nilikuwa naota ndoto mbaya, nikijaribu kuelezea za wangwana naota na wao.
Wewe. Wewe. Usianze, umeanza kufanya vitu sensitive.
Kamau nakwambia ukweli, Kamau nakwambia ukweli mbele ya Mungu.
Umeanza kusema vitu sensitive.
Nilikuwa naota usiku mimi wanakujanga wananibeba, saa zingine mpaka napata nimelala nje ya nyumba. Asubuhi naamka nimelala nje ya nyumba mpaka nimenyeshewa. Nakwambia ukweli.
Mbona ungeniambia hivi vitu mapema? Umeacha eh? Mpaka tumekuja hapa ndo umeanza kuniambia mambo ya wazazi wangu.
Sasa kama sasa kama nilikuwa naogopa.
Si ungeniambia vitu kwa nini? Hospitali.
Nilikuwa naogopa lakini nimeona venye tunaendelea kuomba, venye tunaendelea kuomba, venye tunaendelea kumlilia Mungu ndo najawa na nguvu. Hata kaa jana nimelala vizuri. Sasa sisikii uchungu yote, naona nimepona. Sasa hata wakinikujia dhari wanikujia kama nishatoboa siri, dunia ijue.
Na wewe, hebu niulize, wamekutoa kidney.
Dunia ijue.
Eh? Tumepata wamekutoa kidney. Eh? Walikuwa wameweka hiyo kitu kwa hiyo kitu kwanza, hii kitu walikuwa wamewekaje kwa tumbo?
Kama ilikuwa process, ilikuwa
Kwani ilikuwa ndio ina track direction ama ndio ilikuwa ya nini? Ama hii ni nini?
hii kitu Kamau waliniweka, hii ni chain Kamau, waliniweka na panya, waliniwekea kwa mdomo.
Hizi ni chain. Na si ungesema itupe kwa choo? Mbona umekuja nayo mpaka huku?
Kamau saizi unajua Kamau kuna hii. Unaona hii?
Hey, riswa, riswa in the name of Jesus.
Hii.
Hii ni nini?
Hapana, hii ni mzuri Kamau. Hii ni protection Kamau. Unaona?
What do you mean?
This is a protection ambayo mamangu alinipatia, ilikuwa ya mama ya mama yangu. Hii ukiwa nayo wangona hawezi kuona. Hata saizi wakikuja hapa mimi niko invisible.
Ati uonekani?
Sionekani, wangono hawezi niona. Nikiwa na hii hawezi niona. Unaona saa venye umetengeneza, venye mpeleka hospitali nikatibiwa nikaanza kuongea. Sasa hii lazima nikae nayo.
Wewe unaamini sana uganga.
Kamau si uganga, Kamau si uganga.
Unaamini sana uganga. Unaamini sana uganga.
Si uganga. Kamau usifanye nikuchekelee. Si uganga.
Unanichekelea mbona? Wewe unaamini sana uganga. Eh?
Kamau usifanye nicheke na niko nasikia mauchungu huku. Hii si uganga. Kamau hii usipokuwa na hii, hawa watu ni wabaya.
Mimi kenye sahi I know I believe in Jesus Christ, the Son of God. Hiyo ndio kitu yenye mimi naamini sana. Mambo ya kunionyesha hapo vitu za uganga uganga sitaki. Nataka tu nipeleke penye wazazi wangu wako.
Na mimi na si mamako.
Umesema ati mama yangu wa mwenye ako kaburi si mama yangu. What do you mean?
Mamako utamtafuta Kamau. Na mimi lakini mimi nataka
What do you mean? Naweza call, I can call, naweza call sahi home. Na nikipata your line, tunaweza na tuchimbue hiyo kaburi.
I'm not lying. Kamau, I'm telling you the truth, Kamau.
Unaniambia tuende tuchimbue hiyo kaburi. Unaniambia unajua hiyo damu.
And
Do you know the dam? Unajua uko hiyo damu?
hiyo damu naijua.
Unaijua? We can go.
I know the exact, but I want a reassurance, Kamau. I want you to reassure me after I do this because I'm risking my life. Eh? You see the hardship that I've been going through. I want you to reassure me that you're going to take me for deliverance.
Okay, deliverance, everybody will take you for deliverance.
Because Kamau,
Kama una uko ready to accept God in your life, everybody is going to nini?
I want to go to a deliverance, Kamau. I don't want to be in hell because what I've been experiencing is pure hell, Kamau. And I've been living, I can't, in severe pain.
Ah, ah. Mambo unaniambia, mambo unaniambia. Let's go. Cameraman. Kuwa hapo, kuwa hapo, kuwa mbele. Wewe unaonyesha penye tunaenda. Kuwa mbele. Kuwa mbele. Kuwa mbele. Kuja bana, hatujafika. Wewe hatuja
Kuja, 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 kuja.
wewe unawasaidia aje watu?
Wanazikanga watoto na huko. Kuja nikuonyeshe. Kuja, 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 kuja.
Guys, tumekuwa tukitembea for almost 3 hours. Unajua tumepaka huko na gari. Wamesema ni kama naweza saidia watoto. Pole pole, nimekwambia, si nimekwambia huyu tulimpata. Hebu kuja kwanza uambie watu.
Guys, huyu tulienda tukafanya operation na tukaweza kutoa panya. Panya, hebu ambia watu vile ulipata.
Mimi hawa walinisaidia sana. Mimi nilipatwa na wangwana kitu kama before hata nikuwe cameraman wa huyu. Wangwana walikuwa wanataka kuja kunitupa huku. Mimi nikawaambia wasijaribu kuniua, lakini sitakaitoa siri yao yote. Sasa wakasema lazima tutengeneze covenant na wao. Sasa ile covenant tulimake na wao walinifanya nisikaiongea, waliniweka panya kwa nini? Kwa tumbo. Na walikuwa wameifungia kwa hii kitu. Walikuwa wamefungia kwa hii kitu.
Unajua watu wanashangaa.
Walikuwa wamefungia kwa hii kitu. Sasa venye nilifanyia operation mimi nilishtuka hii kitu kutoka kwa tumbo yangu. Nilikuwa dhania hata maybe nilikuja kitambo.
Tulitoa hii kitu kwa tumbo ya huyu na tulitoa na panya, ako anaongea my cameraman na vile mnamuona. Lakini sasa umeniambia huku unanileta na umeniambia tusikuwe na maaskari. Umeniambia huku wanazikanga huku watoto. Hopefully tutafika.
Tutafika.
Lakini tumetembea bro.
Tumetembea lakini tumekaribia kitu kama 5 minutes tutakuonyesha wanazikanga watoto hapo hivi. Wamezika watoto wengi sana, maelfu mingi, maelfu mingi.
Kuna kuniambia hakuna nyoka.
Hakuna nyoka, hakuna nyoka. Lakini Hakuna nyoka.
Ai, hakuna nyoka.
Hapa hakuna nyoka.
Mlikuwa mnakujanga mnatembea hivi. Hey guys, vile mnaona wanaona wanatembea huko. Hata leo mnaona nimevaa vitu zangu professional. Imebidi leo nivae professional. Kama naweza saidia mtu. Kama venye huku hivi. Huku hivi ni ndege zina survey tu. Wewe, hapa ni ndani ya forest kabisa.
Hapa ni ndani ya forest kabisa. Sasa hapa hii dam.
Hii dam. Hebu onyesha kama nimeonyesha watu hii dam. Hii ndio dam.
Hii ndio dam. Hii dam sikumbuki jina yake venye inaitwa, lakini hii dam inakuanga na wanyama, inakuanga na crocodiles. Niliona crocodiles hapo. Niliona hii kitu kubwa inakaa ng'ombe.
Tuendelee mbali. Tuendelee mbali. Uniambia tulikuwa hakuna wanyama wabaya. Ipo tena, hippopotamus.
Hippopotamus iko ndani ya dam na crocodile. Unaona miguu zake, hizi miguu, lakini hazitokeagi mchana, usiku. Kuja nikuonyeshe kwenye watoto wanazikangwa.
Pole pole.
Na sio uchungu kwa koo.
Pole pole pole. Kimbia! Enda! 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 Wameenda hapo, wamekuacha, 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 wamekuacha cameraman, wameenda, wamechukua cameraman. Eh? Eh? Uko poa? Uko poa? Uko poa? Uko poa? Nini mbona hiyo nini kwani?
Kushika hiyo haiwezi kuona.
Ati? Ati?
Kushika hiyo haiwezi kuona.
Ai, sasa mbona uniambia?
Ukishika inakuwa invisible. Inakuwa invisible.
Hii. Nataka cameraman ameenda wapi? Cameraman ameenda wapi? Cameraman ameenda wapi? Ule mwenye alikuwa ametushikia kamera ako wapi?
Sijui kwa wapi.
Eh?
Simu ameenda.
Hebu shika hii. Shika hii. Hii umesema nikishika hii.
Haiwezi onekana. Haiwezi onekana.
Kuja, kuja.
Cameraman simuoni, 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 simuoni. Simuoni, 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 simuoni.
Sasa unamulika wapi?
Simuoni, simuoni, simuoni. Niangalia kamera, angalia cameraman, angalia cameraman, angalia cameraman.
Na kamera. Simusaidie kutafuta, saidie kutafuta. Tafuta, mtafute, mtafute bana.
Ako wapi cameraman? Ako wapi cameraman?
Mimi nimekimbia nikitafuta. Kuja, kuja. Kimbia, kimbia. Nifuate, kuja, kuja. Kuja, kuja, nifuate.
Sawa, sawa. Cameraman ameenda wapi? Cameraman ameenda wapi?
Ile damu anaweza toka hapo ndani.
Sijui hapo ndani. Sijui hapo ndani. Sijui hapo ndani. Sijui hapo ndani. Sijui hapo ndani.
Kuna wapi? Tumetokea wapi? Tumetokea wapi? Lazima nikishika hii, tukishika hii hakuna mtu anaweza
Hakuna mtu anaweza kuona. Hawezi kuona, hawezi kuona. Hawezi kuona. Hawezi kuona.
Tafuta ndugu yangu. Tafuta ndugu yangu kwanza. Tafuta ndugu yangu. Basi kwanza nimtafute. Alafu niwaambie.
Tafuta cameraman. Tafuta cameraman.
Tuingie kwa
Tuingie. Tuingie. Tuendelee tumtafute.
Hebu tuingie.
Mtu asiwezi pata nyoka wewe.
Huwezi pata nyoka. Huwezi pata nyoka. Huwezi.